Mungu hawezi akakupeleka vitani unprepared. That is God. And that is the principle. Hawezi akakuinua kwenye biashara juu ukiwa hujaandaliwa kwenye vita. Kwa hiyo Mungu atahakikisha umekuwa ngangari rohoni. God bless me. Nataka niwe billionaire. You will never become a billionaire kama haujajiandaa kupigana vita za mabilionea. Hauwezi ukawa mhubiri mkubwa kama hujajiandaa kupigana vita za wahubiri wakubwa. Kati ya watu wenye vita nyingi za siri ni wahubiri wakubwa. Wale ambao unasema he is a great man of God. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Bwana amempaka mafuta. Nataka akaniimpart. Wale watumishi wana vita kubwa. Umeelewa ninachoongea? So Mungu anachokifanya cha kwanza ni kukuprepare. Anasemaje? You prepare my hands for war. You taught my fingers to fight. You prepare my hands for... Kuna mikono ambayo haijaandaliwa kwa ajili ya vita. Ikipelekwa kwenye ulimwengu wa roho ni weak, haiwezi kumwangusha Goliath. Kumbuka, nataka nilete ushindi wa taifa. Ushindi wa taifa lazima nimwangushe Goliath. Kwa hauwezi kumwangusha Goliath kama mikono yako haijaandaliwa kwa vita. Na moja ya training ambayo Mungu atakupeleka, atakuletea simba kwanza. Atakuja simba. Simba ni maandalizi ya kumwelekea Goliath. Kwa hiyo kama hautadili na simba, hautamwangusha Goliath. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ongea kinachoeleweka. Kama hautamshinda simba, hautamshinda dubu, hautakuwa tayari kwa ajili ya Goliath. Kwa hiyo Mungu anakuweka nyikani for preparation. Kwa hiyo Mungu akitaka akupeleke kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kumwangusha Goliath, anakukalisha nyikani. Na kule nyikani unapigana na simba. Maana yake huyu simba na huyu dubu anafanana na Goliath. Kuna mambo unaweza ukawa unapitia, you ask God, what is happening in my life? Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona haya mambo kama sio kabisa? Then Mungu anakugeukia anakuambia, I'm preparing you. Maana yake ukiwa kwenye uwanja wa kutengenezwa, uwe tayari kwa ajili ya kutengenezwa. Kuna watu ambao sometimes they run from the training ground. Wanakimbia wakati Mungu anakufundisha skills za kuwa bilionea. Wewe unang'ang'ania skills za kawaida. Anakutrain kwenye skills za kumiliki uchumi wa nchi. Wewe unasema Mungu, mimi hapana. Kama ndo haya mambo hapana. Kama ndo biashara zinakuwaga mbaya hivi hapana, naacha. Kumbe God is training you. Siku moja ukiwa unamfundisha mtu utamwambia ukikosea biashara yako itaanguka namna hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuchukua kwanza rohoni. Akikupeleka rohoni, anachokifanya he trains. Anafanya nini? Sema ana train. Sema ana train. Maana yake there are processes. Kuna processes ziko kule. Kwenye training kuna process. Unanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauwezi ukatoka darasa la kwanza la rohoni ukapitiliza darasa la saba, au ukatoka la saba la rohoni ukapitiliza chuo kikuu. No, you will never jump a class. Na ndio maana kuna watu ambao wameruka madarasa ya rohoni kwenye madarasa ya training, wakifika at the top kuna tabia zinaanza kumanifest. Zile tabia zinaonyesha kabisa huyu jamaa kuandaliwa. Amekuwa bilionea sasa hivi hajisikii tena kwenda ibadani. Anasema I'm busy, natakiwa kufly kwenda Turkey. Then anatoka Turkey, hana muda wa ibada, anaenda Japan. Japan anaenda Marekani. Anasema sina muda wa nini? Wa ibada. Then Mungu anaanza kuregret, kwa nini nimemfanya kuwa bilionea? Kama alivyo regret kwa Saul. Kwa sababu aliregret kwa Saul kwa sababu amemfanya kuwa mfalme. Na wewe unaweza ukawa mfalme kwenye biashara, ukawa mfalme kwenye ndoa. You are enjoying marriage. So kuna vitu Mungu hawezi akakupa kwenye maisha yako, akavileta kwenye maisha yako unless amekutrain. Sema Roho Mtakatifu, I'm ready for training. Mwambie tena Roho Mtakatifu, niko tayari kufunzwa na wewe, kukaa darasani kwako, nifundishe. Niko tayari kufundishika katika jina la Yesu.